Yanakwenda.
Mungu anapenda. Alafu baada ya ushindi tukaonana tena jana. Baada ya ushindi.
Ndio tunaonana leo.
Yeah.
Jana tumeonana, tumezungumza, mchungaji umesahau au furaha?
Hivyo furaha imezidi. Na furaha imezidi sana.
Bwana hongereni. Leo umelalaje kwanza mchungaji?
Usingizi ulikuwa mkubwa.
Tuelezee.
Nimestuka tu ni saa 3 asubuhi.
Umelala saa ngapi?
Yaani mimi nimelala saa 7. Alafu nimestuka ni saa 3 asubuhi.
Ukakumbuka kama nipo finali kweli?
Ya, baadaye naota kama tujaenda vile, baadaye kugundua kwamba tumeenda.
Kumbe ndio mpo finali. Bwana tuambie, lakini moment za jana zilikuwaje ukiachana na hii ya leo ambayo imekuja kuwapokea Simba wakiwa wanarudi kutokea Afrika Kusini?
Ndio. Siku ya jana ilikuwa siku ya furaha sana. Wana Simba ni miaka karibu 30 imepita. Hawajawahi kwenda finali. Kwa hiyo hii imetukumbusha mbali. Wengine hatujawahi kuona, wengine walikuwa wadogo. Umeona kwa mpira bado hatujaujua.
Hata wewe hapo ulikuwa mdogo.
Hata mpira kwa sijaujua vile vile.
Kwa hiyo imekuwa surprise sana na mnafurahi sana.
Jambo zito na jambo kubwa sana. Tunamshukuru Mungu
Kilichokuvutia mchungaji kuja hapa kwa ajili ya kuwapokea Simba Sport ni kitu gani? Kwa sababu tunaona wana Simba wapo wengi kweli kweli hapa.
kwa kitu walichofanya. Wamefanya jambo kubwa. Kwa hiyo lazima tuje tuwasupport kwa kuwapokea. Wajue tuko pamoja. Wenzetu South Africa wamefanya jambo kubwa sana. Wamekuwa pamoja. Umeona? Wamesupport timu wakawa kama wako Dar es Salaam. Umeona, hao wako Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha Simba kuja huku lazima sisi tuje tuipokee timu. Timu yetu lazima tuipokee ili tuisupport timu yetu. Yeah.
Najua mchungaji, wachezaji sio wageni kwako kwa sababu unawaona kila siku KMC, Benjamin Mkapa na viwanja vingine. Nani ambaye una hamu sana umuone, mchezaji ambaye umeona kabisa alikuwa na mchango mkubwa, pengine licha ya kwamba watu wamefanya mchango mkubwa, lakini unatamani kumuona sasa anarejea akiwa na afya njema?
Mtimkavu.
Mtimkavu nani? Nani huyo?
Namba 6 yetu.
Namba 6 yenu. Ngoma Fabrice Kagoma.
Kagoma. Mimi namkubali sana. Kagoma, Abdurazak Hamza ni watu ambao wananivutia sana. Hawa wawili sana.
Lakini unayaonaje mapokezi haya ambayo umeyafanya hapa?
Ni mapokezi mazuri sana. Hata wenyewe wakitua wanajua kwamba da, kumbe tulikuwa pamoja na wenzetu. Lakini kama wangeshuka hapa bila kuwapokea isingeleta jambo zuri. Kwa hiyo kitendo lakini kitendo cha kuwapokea wenzetu, kupokea timu, hata wao watajifili kwamba tuko pamoja nao. Inakuwa ni jambo zuri sana sana. Na hisi hata unajua wenyewe mnajua tu. Hata Simba alivyoingia nusu finali, hata nyinyi waandishi wa habari mtaweza kupata habari nyingi mpaka siku ya mechi. Sio umeelewa? Yaani TV zenu nao zitaonekana sana kwa sababu kutakuwa na matukio mengi. Kumbuka kwamba tutaanzia sisi away. Tukianzia away tutakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo kote huko mtafanya kazi sana. Kwa hiyo kitendo cha Simba kuingia finali hata nyinyi mtanufaika sana sana. Yeah. Tungetolewa jana. Sasa mngeandika habari gani? Kwanza kila mwana Simba anajificha. Lakini kwa sababu ya ushindi kila mtu anajitokeza anataka kuongea chochote cha habari. Ndio inavyokuwa.
Kwa ni rahisi kupata.
Inakuwa ni rahisi, inakuwa ni rahisi sana.
Sawa, jana bana tumezungumza mechi ilivyoisha pale, ulikuwa na furaha mpaka umesahau kama tulizungumza au hatukuzungumza.
Ndio.
Tulikuwa tunasubiri mje mumfahamu mpinzani wenu ambaye mtakutana naye kwenye hatua ya fainali.
Ndio.
Bila shaka umeshamfahamu na unamjua na sio mgeni kwa Simba Sports Club. Unamzungumziaje na mmempokeaje kwa upande wenu? Inaonekana kama vile pressure ni ndogo sana.
Kwa jinsi tutakavyoingia. Si jinsi tutakavyoingia tayari tukishakuwa na uzoefu wa kuwatoa Waarabu. Kucheza na Waarabu, kucheza na Mwarabu ni rahisi zaidi kuliko kucheza na Mswahili. Ndio maana unakuta hata jamaa wa South Africa atusumbua yule. Ila Mwarabu hatusumbui. Waswahili tulikutana nao wanatusumbua sana kwenye mashindano mengi. Tumekutana na Orlando akatutoa, tukutana na Kaizer Chiefs akatutoa. Lakini Waarabu mara nyingi sana tunawafunga na wengine kunawatoa. Kwa hiyo kitendo cha kukutana na Mwarabu tena ni rahisi sasa sisi kwenda kuchukua ubingwa. Sio kwenda finali kwa sababu kana nasahau.
Mwarabu ni mwepesi bwana.
Yaani mpaka mida hii tayari tuna medali.
Mna uhakika wa medali.
Kwa medali yani uhakika tuna medali. Kwa hiyo kilichosubiriwa hapa ni
Chukua tu kombe. Bwana itakuwaje?
basi.
Watani zenu wanawaza pengine mnaweza kweli mkalichukua. Kama mkilichukua itakuwaje? Wanawaza watalala kweli?
Na
Kama tu ndio mmeingia fainali mmewasumbua kiasi.
sisi tukichukua kombe ligi hatuna shida nayo tena.
Mnaachana nayo.
Na tunawaachia Yanga. Na makombe yaliyobaki yote achukue, la Mapinduzi, ile wanalocheza huko Muungano vyote abebe.
Muungano,
Kombe na hizo pointi wanayotaka wachukue tu, wachukue hangaike nalo.
CRDB, NBC yote.
Ila sisi tutalinda nafasi ya pili ambayo itasababisha sisi twende kila klabu bingwa. Yaani ndio swala la msingi. Lakini sio issue ya kusema eti na sisi tugombanie tena ligi ya nini, tumechukua karibu miaka 60 iliyopita. Kila mwaka tunachukua, inatusaidia kitu gani? Kwa hiyo wana Simba, mimi ninachoshauri kitu kikubwa ni kwamba tuendelee kuiombea timu yetu tuchukue ubingwa. Basi.
Shukuru sana.
Kwanza ngoja tulia, tutatembea kwa mbwembwe. Ubingwa kombe la shirikisho.
Kila mtu atapewa kombe akalale nalo siku moja.
Kwa sababu Yanga kuja kucheza tena naye achukue ubingwa labda miaka 40 ijayo. Kwa hiyo sisi tutabaki bado kuwa juu pale pale. Kwa hiyo kitendo cha hesabu zetu kwamba katika kipindi ambacho tuna uwezo kuchukua kombe sasa hivi ni hivi. Wydad hayupo. Wydad hayupo. Raja Casablanca hayupo. National hayupo. Umeelewa? Zamalek hayupo. Kwa hiyo huyu aliye nani size yetu? Kama ni size yetu anatushinda nini? Sikio nimemwambia manager, nishaongea na manager, na nitaendelea kuongea naye, nataka nikae juu ya paa, juu kule.
Kufa nayo.
Kuna kazi naenda kuifanya maalum mpaka ubingwa tuchukue. Si unanielewa mpaka hapo?
Nimeshakuelewa.
Bwana wewe unanielewa lakini?
Ngoja
Wewe bwana unaelewa, unielewa?
huyo anakuelewa mchungaji.
Umeelewa lakini?
Ila ngoja timu ifike na nyumba yako.
Safari naenda kukaa juu ya paa. Sio paa, uwanja wa Taifa nimeomba watanipandisha na winch ya nani? Ya fire.
Unapiga maombi.
Nisikize kwa makini. Ombi langu nililopeleka. Cheka. Sasa. Cheka kwanza umalize.
Nimemaliza.
Nimepeleka ombi. Ombi langu nililopeleka kwa meneja wa uwanja. Siku ya finali mechi ya Dar es Salaam. Nitaongea na jamaa fire, wanipalike juu ya paa pale mwisho nikae. Kuna kazi nataka nifanye
Hapo ni kabla ya fainali au siku ya fainali?
siku ya finali Dar es Salaam. Na wataniacha pale ndani ya dakika 90. Zikiisha fire waje wanitoe tena pale basi. Na ubingwa tunabeba.
Shukrani sana.
Asante Mungu.